Mtazamaji wa Bongo Exclusive, hii ni post page kwa mara nyingine tena, na sasa hivi nimekusogezea kitu cha sports bana. Unajua mambo mengi ya sports yanazungumzwa watu wakiwa wanakunywa kahawa, na hapa nimeona kahawa. Nami ni mpenzi wa kahawa. Eh bwana, mambo vipi? Fresh, kahawa shilingi ngapi? Sogezee basi. Nataka leo tushare jambo letu huku tukiwa tunapiga zetu kahawa, tunashushia kabisa. Unajua imekaa ki sport sport, imekaa kimichezo michezo. Nafikiri wazee wangu wale wa zamani kabisa watakuwa wananielewa vizuri. Vipi yeye amweke sukari?
Hiyo haiweki sukari.
Ah. Bana, nafikiri kila mmoja anaelewa nini ambacho kilitokea siku ya tarehe 8 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Pale uwanja wa Mkapa kulikuwa kuna mtanange mzito sana wa mpira wa Simba na Yanga walitakiwa wakipige pale katika uwanja wa Mkapa. Kilichotokea ni kwamba mpira haukuchezwa, mechi ilihairishwa. Kwa nini TFF walitoa hilo agizo la kughairisha mechi baada ya kufika saa 1, lakini kabla ya hapo walitoa agizo la mechi kusogezwa mbele mpaka saa 1. Watu wamekuwa wakizungumzia hili jambo kwa mitazamo tofauti tofauti. Mwingine anasema Yanga amefanya sahihi kwa kuto kumtii TFF kwa sababu amezingatia sheria za mpira ambazo walitakiwa wabadilishe ratiba masaa 24 kabla, lakini wengine wamesema huwezi ukabishana na serikali. Lile lilikuwa ni agizo kutoka serikalini kabisa, ndio maana wakaamua kusogeza ule mpira mbele uchezwe saa 1. Sasa watu wengi wamekuwa wakizungumzia, wengine wanakaa upande wa Yanga, wengine wanakaa upande wa Simba. Yanga wametii sheria za michezo, lakini Simba wametii serikali. Bwana Haji Manara akati akiwa anatoa mtazamo wake, imeonekana akiwa anawakashifu sana waandishi wa habari, amewakashifu sana wachambuzi wa michezo kwa kuwaita wanafiki, kwa kuwaita takataka. Tuende tukamsikilize Haji Manara anazungumziaje hichi kitu.
Katika maisha yangu ya mpira sijawahi kuona kipindi chenye unafiki mkubwa kama kipindi hiki cha juzi. Yaani nimeona unafiki wa kiwango cha mwisho, watu wanaosimamia haki za washabiki, wanaojifanya wachambuzi, wanaojifanya wajuzi wa mpira ni takataka tupu. Yaani mijitu imekaa kabisa inatetea eti timu kukimbia masaa 2 kwa hoja ya kikanuni. Yaani watu ni mwadharau. Yaani juzi bado kidogo tukosa magoli na nilikuwa sitaki tena mpira, sitaki mambo ya mpira, puzi mtupu. Yaani watu unaoamini wanaweza wakaelekeza mambo kwenye mpira ni takataka tu, unafiki mkubwa umewajaa. Mnakaa mnatetea ujinga ujinga, watu wanaacha kucheza mechi kwa masaa 2 kisa kanuni. Washabiki zaidi ya 30,000 40,000 wamelipa viingilio, watu wamelipia vifurushi vyao, watu wamelipia vingamuzi vyao, wametoka mbali. Hamjali washabiki, mnakimbilia eti kanuni imevunjwa. Katiba zinavunjwa ya Yanga. Mwaka wa tatu wafanye mkutano mkuu, mpo kimya, afu mnajifanya watetezi wa mpira. Takataka tupu nyinyi. Mimi nawaambia ukweli kabisa, na wala siwaogopi. Hakuna yoyote wa kunifanya chochote na hamna lolote ananiweza. Nimeanza kuchambua kabla nyie wote mko kwenu kwa Magimbigo huko. Naifahamu, najua mpira watetezi wakubwa, kumbe unafiki tu. Hamwangalii washabiki. Imagine watu zaidi ya mamilioni wanasubiria mpira, watu wamelipa vingamuzi, wamelipa pesa zao, mnang'ania eti kanuni imevunjwa, Yanga wana haki kwa sababu ya kanuni. Mbona mtetee katiba inayovunjwa? Mwaka wa tatu wafanye hata general nani meeting hapa, mmekalia unafiki tu. Lakini la FCC kutwa mko mitandaoni, unafiki mkubwa mmejaa. Mimi nawaita nyinyi wanafiki na hamna cha kunifanya chochote. Mnakaa mnatetea ujinga, hamwangalii fans. Over 100 people wako mitaani wanazungumzia mpira, watu mamilioni. Serikali imechagama, imetoa maelekezo. Leo mnasema katiba kanuni imevunjwa. Katiba haijavunjwa kwa kuikiuka TFF. TFF sio vilabu vinatakiwa vifuate TFF. Katiba zetu zinasemaje? Hilo mbona mliangalii? Lipi mama kati ya katiba na kanuni? Lipi kubwa? Mnafanya unafiki, mnafanya uzandiki, mnakaa kwa sababu mnazungumza tu vitu vya ajabu ajabu, mnataka kuonyesha watu wana makosa. Mnakaa mnakosoa barua, hamjakosoa walokimbia mechi. Kutwa mmekaa mmekosoa barua.
Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kuitazama Bongo Exclusive, lakini pia wewe ambaye umesha subscribe na kubonyeza kengele ya notification kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Lakini pia nakushukuru wewe ambaye unatucheki katika mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Bongo Exclusive. Tukutane tena katika Bongo Exclusive nyingine. Ciao.